Thank you.
Asante sana Mbomboni oye! Harambee!
One term.
Oh, hapa Mbomboni mumeamua ni one term. Kwa hivyo mtu anaitwa William Ruto anangojea nyinyi Gen Z. Nyinyi Gen Z ndio William Ruto anangojea mchukue kura, ndio tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao tupeleke Yesu Sugoi. Ni sawa sawa? Hebu nione ni wangapi wanakubaliana hivyo. Mimi nataka kuongezea kwamba haitakuwa imetosha kumpeleka pale Sugoi. Mimi nataka kuuliza ndugu zangu hawa tuko nao, William Ruto, kwa sababu ya ile mali ya wananchi wa Kenya umeiba kupora, lazima ukifika Sugoi sina kuja rokota wewe hapo, tupeleke wewe mahakamani, mali ya Wakenya hawa tuwarudishie. Harambee! Mwisho, mimi nataka kusema hivi, vile mmesikia kiongozi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka amesema hii nchi iko na mali ya kutosha ya kuelimisha watoto wetu. Yeye wakiwa na Mheshimiwa Kibaki, Rais Kibaki, ndio waliweka sahihi sheria inaitwa Basic Education Act Januari 2013. Na hiyo sheria inasema basic education iwe free and compulsory. Na vile amesema saizi tukichukua hatamu za uongozi, lazima ile mali yote hawa wakora wakiongozwa na Ruto wamepora turudishe, ndio watoto wasome bila mzazi kuulizwa pesa yoyote. Harambee! Asanteni.
Thank you. Sasa hapa kuna kijana mwingine hapa. Hebu tokea hapa bwana, onekana. Huyu kijana huyu hatari, mjumbe wa Nyali ambaye anakuja kuingia gavana wa Mombasa. Mnataka mumuone? Kijana ajichope.